Mbwaduke Stats Sport Next Level. Tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, karibu sana.
Shukran.
Ya, kocha Abdelhak Benchikha wa Simba ameanza kwa kishindo maisha mapya ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mzee wa data, hebu tueleze unamwelezeaje kocha huyu kwa jinsi ulivyoiona timu yake ikishinda? Mzee wa data, karibu sana.
Shukran. Ni kocha wa mbinu sana. Hivyo ndivyo naweza kumwelezea kwa kifupi kocha huyu Abdelhak Benchikha, kocha mpya wa klabu ya Simba ambaye leo hii kwa mara ya kwanza ameanza kuionja ladha ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kucheza dhidi ya Kagera Sugar, na kwa kweli ameanza kwa kishindo mno. Ushindi wa mabao 3-0 haikuwa kazi ndogo, kwa sababu kabla ya mechi hii ikumbukwe kwamba katika Ligi Kuu Tanzania Bara timu zilizokuwa na ukuta mgumu kwa rekodi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, namba 1 ni Yanga ambayo ilikuwa imeruhusu mabao 5, sio ilikuwa, mpaka sasa imeruhusu mabao 5 kwa kucheza mechi 9. Hiyo ni kabla ya kucheza mechi yake dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini timu iliyokuwa ikifuatia kwa kuruhusu mabao machache, timu iliyokuwa na ukuta mgumu ni Kagera Sugar ya mwalimu Mecky Maxime. Yenyewe ilikuwa imeruhusu mabao 9 tu baada ya kucheza mechi 11 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio ukuta wake ukiwa na Deus Bukenya, ukiwa na Abdalla Mfuko, golikipa Chalamanda au Ngeleka, lakini mabeki kama Datus Peter, mabeki kama Dickson Mhilu, mabeki kama David Luhende, mabeki kama Disan, wote kwa pamoja wakiungana na safu yao ya kiungo yenye wachezaji kama Seseme, kwa pamoja waliifanya mara zote Kagera Sugar kuwa ni timu ngumu kufungika. Sasa imekutana na Abdelhak Benchikha. Hakika kocha huyu na benchi lake la ufundi kwa vyovyote vile walikuwa wameisoma vya kutosha Kagera Sugar, na kisha wakaja na solution, wakaja na suluhu namna gani ya kuiendea mechi hii dhidi ya timu ngumu kufungika. Wajua walifanyaje? Waliingia uwanjani, mwalimu Benchikha aliingia na mpango kazi wa 4, kwa maana baada ya golikipa na wachezaji 4 wa safu ya ulinzi, watatu wa kiungo, halafu watatu wa ushambuliaji. Huu ni mfumo ambao tangu atue nchini katika klabu ya Simba hivi karibuni hakuwa akiutumia sana katika mechi alizocheza. Mechi dhidi ya Jwaneng, mechi dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco, hakuwa amepanga namna hii. Lakini siku hii alipanga katika mechi hii amepanga namna hii. Kwa maana golikipa Ayub Lakred, namba 2 alimpanga Kapombe, 3 Mohamed Hussein Tshabalala nahodha msaidizi. Alafu katikati kama kawaida alianza na Che Malone Fondoh pamoja na Enoch Inonga Baka. Alafu viungo watatu hapa alianza na Fabrice Luamba Ngoma katikati, lakini kulia kwake alikuwepo Mzamiru Yassin, halafu huku kushoto alikuwepo Kanuti. Halafu katika watatu wa ushambuliaji alianza na Saido Ntibazonkiza kwa upande wa kulia, kushoto Clatous Chota Chama, halafu mshambuliaji kinara alikuwa leo hii ni Moses Phiri. Ndivyo alivyoanza. Kwa nini ameanza na mfumo huu? Kwa maana kwamba mashambulizi yake yategemee zaidi pembeni kwenye flanks ambako wahusika waende kwa kasi kwenda kuishambulia safu ya ulinzi ya timu ya Kagera Sugar ambayo yenyewe ilianza na golikipa Chalamanda, lakini walikuwepo akina Dickson Mhilu, walikuwepo akina Desan, walikuwepo akina Abdalla Mfuko, walikuwepo kina Bukenya, lakini pia katikati kwa kukumbushia tu alikuwepo kina Ija Shamte, alikuwepo Ali Nasoro Ufudu kama tunakumbuka vizuri, lakini huku pembeni alikuwepo Kasozi. Alafu katika watu watatu hapa yeye mwalimu Maxime alianza na Obrey Chirwa, kulia huko alianza na Deogratias Mafie, halafu kushoto alianza na huyu Ali Mashaka Kagawa. Sasa ilikuwa vipi? Ni kwamba mwalimu Benchikha akijua kwamba Kagera Sugar ni watata katika kufungua ukuta wao, alihakikisha kana kwamba timu yake inamiliki mpira muda mwingi wa mchezo na inashambulia kwa kasi, na mara zote ikifika hata wakiupata wao mpira kule Kagera Sugar katika kuanzisha mashambulizi build up, alihakikisha timu yake inafanya pressing muda wote. Ndicho kikubwa ninachoweza kusema kwamba cheza yake alihakikisha haipi uhuru, haipi pumzi safu ya ulinzi ya Kagera Sugar ya kina Abdalla Mfuko pamoja na Deus Bukenya na kipa wao Chalamanda katika kuanzisha mashambulizi, kwenye kujenga mashambulizi kuelekea lango la Simba. Kwa maana kwamba wao waliposhambulia walifanya hiyo pressing, walishambulia kwa kasi kiasi kwamba walikosesha amani na utulivu hawa akina Ija Shamte hata waliposhuka, akina Ali Nasoro, lakini akina Kasozi kushuka kuungana na kina Mfuko na kina Bukenya katika kuzuia, walipata shida sana. Lakini pale ambapo wao walianza na mpira lo, hapo ndo balaa lilikuwa kubwa zaidi. Mara zote huyu Moses Phiri, huyu Clatous Chota Chama, huyu wa ambaye alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, wote walikuwa wakifanya shinikizo kubwa na kuwafanya wakose amani. Nini kilichotokea? Mpaka mapumziko timu yake Benchika Simba ilikuwa inamiliki mpira kwa asilimia 55, lakini imeshapiga mashuti 7, matano ya kulenga lango, mawili tu yaliotoka nje. Lakini wakati huo wao Kagera Sugar walikuwa wamepiga mashuti mawili tu, lakini hakuna shuti lolote walipiga la kulenga lango kumjaribu Lakred. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawakuwa wakipata hiyo fursa ya kumiliki mpira, ya kufika huku kwenye lango la Simba wakiwa comfortable na uhuru wa kuweza kupiga mashuti. Kipindi cha pili shinikizo lilizidi. Mwisho wa siku hadi mwisho wa mechi Simba walimiliki mpira asilimia 59. Lakini mpaka mapumziko aliongoza kwa bao 1-0 lililotokana na penalty iliyofungwa na Saido Ntibazonkiza. Lakini kipindi cha pili waliongeza mabao katika dakika 75 na pia katika dakika ya 90 plus. La 75 ni mpira wa kutenga alifunga Kanuti kwa kichwa, lakini la dakika 90 plus ilifungwa na kapteni John Bocco ambaye alikuja kuingia. Waliingia kwa sababu gani John Bocco na wenzake? Ni kwa sababu mwalimu Benchika aliona kana kwamba kipindi cha pili wachezaji wake hawa Chama, Moses Phiri, lakini pia na Mzamiru Yassin aliyekuwa hapa katikati katika wale watatu, walikuwa shinikizo sasa limeanza kupungua kutoka kwao kutokana na dakika kadri zilivyoenda. Ili aongeze shinikizo zaidi, ndipo akafanya mabadiliko, akamleta Leandre Onana Esomba, yule mchezaji wa kimataifa wa Simba kutoka Cameroon, walimsajili nchini Rwanda ambako alikuwa top scorer, lakini akambadilisha Moses Phiri, akamwingiza Jean Baleke, lakini na hapa akamtoa Mzamiru Yassin na matokeo yake baada ya kumtoa Mzamiru Yassin akamwingiza nani? Akamwingiza Kibu Dennis Prosper. Kasi ikaongezeka. Baadaye akamtoa Saido Ntibazonkiza, akamwingiza kapteni John Bocco. Kasi ikaongezeka zaidi. Nini kilichotokea? Simba kwa ujumla wakapiga mashuti mengine 11, yani baada ya 7 kipindi cha kwanza wakaongeza mashuti 11. Kwa ujumla wakapiga mashuti 18 kuelekea lango la Kagera Sugar. Katika mashuti 18, 11 alilenga lango na matokeo yake mabao matatu yakawa kamba. Vipi kuhusu Kagera Sugar? Wao kipindi cha pili kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza hawakupata huo uhuru haswa wa kupiga mashuti ya kutosha kwenda kumjaribu Lakred. Walipiga mashuti mengine mawili tu kipindi cha pili, moja ililenga lango. Mechi nzima Simba walipiga mashuti 18, Kagera Sugar mashuti 4. Simba walipiga mashuti 11 kulenga lango, Kagera Sugar shuti moja tu la kulenga lango. Ilikuwa ni mechi ambayo Simba walikamata haswa. Kivipi? Kimbinu kubwa nililomuona mwalimu Benchika ni wa mbinu sana. Mbinu yenyewe alijua ukifanya shinikizo kwa Kagera Sugar hawageuki, na ndicho alichofanya. Na kwa taarifa tu, kama timu yake ingekuwa timamu katika kupachika mabao, kwa maana kwamba wale wachezaji wake wa mbele nafasi nyingi walizozitengeneza zingetumiwa, leo hii tungeshuhudia pengine rekodi ya mabao. Kwa sababu gani? Simba walipata nafasi zifuatazo ambazo wangezitumia pengine mabao yasingekuwa matatu peke yake. Ndio kuna mwanzoni kabisa Clatous Chota Chama alipiga free kick ya hatari, golikipa Chalamanda, shukrani kwake alicheza wa mpira. Lakini Simba walipata nafasi tena ya kufunga dakika 19, dakika ya 38, dakika ya 42, dakika ya 47, dakika ya 50, dakika ya 58, dakika ya 63, dakika ya 65, dakika ya 66, dakika ya 69, dakika ya 82, dakika ya 87. Hapa sijahesabu zile dakika ambazo mabao yalifungwa. Fikirie yangefungwa mabao mangapi sasa? Na ya hatari zaidi nakumbuka mojawapo, dakika ya 50 Che Malone Fondoh alimpiga chenga kali Abdalla Mfuko, akabaki yeye na lango na golikipa Chalamanda, zikiwa kama yadi 6 tu. Nini kilitokea? Hakika beki ni beki. Buu, alipiga mpira juu juu zaidi. Lakini dakika ya 63 Kanuti alipata mpira 1v1, yani yeye na golikipa Chalamanda. Nini kilitokea? Akapiga lobbing shot ikatoka nje, ilikuwa ni nafasi ya wazi ya bao. Dakika ya 65 Leandre Onana Esomba, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kuingia yeye pamoja na Jean Baleke pamoja na Kibu Dennis, alipoingia mwenzake Baleke akampasia pasi nzuri sana, akabaki yeye na golikipa Chalamanda. Nini kilitokea? Kanuti Onana alipiga nje. Hiyo haitoshi. Dakika 82 Baleke safari hii alipata nafasi nzuri yeye na golikipa Chalamanda. Nini kilitokea? Alipiga mpira straight kwa golikipa Chalamanda. Dakika 87 Onana alifanya kazi nzuri ya kupiga pasi kofi, zile staili za Luka Modric. Yes, pap! Ikamkuta John Bocco captain akiwa na mkabili golikipa Chalamanda. Nini kilitokea? Alipiga mpira ambao Chalamanda ulikwenda mikononi mwake, lakini mwisho wa siku mabao kama matatu. Vipi kuhusu hizi nafasi ambazo alipoteza, ingekuwa vipi? Mabao ingekuwa mengi mno. Sasa Na mwelezeaje kocha huyu kwa mechi hii? Ni kocha wa mbinu sana, kwa sababu makali yale ya Kagera Sugar katika kuzuia aliyadhwafu, aliyafanya mafupi, aliyafunika kabisa, kiasi kwamba hata mwalimu Mecky Maxime baada ya mechi kukamilika, wakati akihojiwa na vyombo mbalimbali vya habari, alikiri mwenyewe, hususan kupitia Azam Media, alisema kana kwamba kutokana na makosa ambayo wachezaji wake walilazimika kuyafanya kipindi cha pili, bila shaka kutokana na shinikizo ya kusema, lakini sasa makosa binafsi binafsi waliofanya wachezaji wake hususan katika kipindi cha pili, pengine walipaswa kuadhibiwa zaidi. Yani licha ya 3-0 walipaswa kuadhibiwa zaidi. Ndio maana nasema mwalimu Benchika ni wa mbinu sana, na kama wachezaji wake wangetulia kutumia nafasi vyema, pengine tungeshuhudia rekodi ya mabao leo hii. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kusubscribe, kucomment na kulike channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data, nasema timu nyingine zinazokwenda kucheza dhidi ya Simba hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara zijipange, kwa sababu mwalimu huyu miongoni mwa makocha watatu bora msimu uliopita barani Afrika, mwalimu huyu ambaye ni mshindi wa taji la kombe la shirikisho la soka barani Afrika akiwa na USM Alger msimu uliopita, mwalimu huyu Benchika ambaye ndiye mshindi mara mbili mfululizo wa taji la Super Cup ambalo hukutanisha bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, basi atawasumbua sana kwa sababu ni wa mbinu sana. Nao lazima wajipange ili kukabiliana naye vyema, vinginevyo yasije akawa kuta makubwa. Maana yawezekana hii mechi dhidi ya Kagera Sugar ikawa ni bashraf tu ya idadi ya mabao ambayo wanaweza wakajikuta wanayapokea pindi wasipojipanga vyema. Shukran jazilan, bye bye.